Hello, hello guys, hello watu wangu, hope mko poa, pia mimi niko poa guys. And guys, leo tunaenda moja kwa moja mpaka kwa kanisa ya JCM after kuna ile kitu yenye imefanyika ya kushtua dunia mzima. Kwa kanisa ya JCM kuna huyu mwanaume ambaye anaitwa Elias ambaye kunasemekana kuwa ameweza kumdungandunga visu mpenzi wake waliyekuwa wakiishi na yeye Nakuru. Na hii ilitokea after mpenzi wake alimwambia kuwa yeye amechoka na yeye na angetamani kuwa na break kidogo, kwanza akae peke yake, sababu yeye anasikia amechoka guys. And after that Elias alimfuata nyuma nyuma mpaka wakati walifika kwa gate. Kufika kwa gate akaanza kumdungandunga visu, na nakwambia guys, huyu mwanamke ameumia. Ukimwangalia mikono ameumia ile ya kuumia, amedungwa visu kila mahali. Mahali tu kisu haikuweza kupita ama kufika ni kwa uso, nayo kwa uso ni venye alikuwa anajaribu kurusha mkono hivi akijaribu kujidefend, sababu kunasemekana kuwa Elias alikuwa anakimbilia kumdunga kichwa ama kwa kifua, na unajua mtu akidungwa kisu kichwa ama kwa kifua yeye ameisha. So it's like Elias alikuwa ready to amumalize guys. Amumalize. Na huyu ni mshirika, kunasemekana alikuwa mshirika mkubwa wa foundation kwa JCM. Na niye ameweza kufanya hiki kitendo, na mshirika mmoja wa JCM kujitokeza na kusema that Elias alikuwa ana undergo depression after kukua amelose kazi yake, ana kazi yenye anafanya, yani amekuwa na mambo ya hapa na pale, na akaweza kuitwa na watu wamuongeleshe, lakini hakujionyeshana, hakuenda kusikiza watu guys. So ni kama alikuwa na hizo plans za kumumaliza bibi yake, lakini kwa nini hamumalize bibi yake? Hata kama watu wanasema that girls should style up, watu wanafaa kustyle up aje? Na hawa ni watu wanaonekana ni watu wameishi pamoja for long, na mwanamke ni mwanamke alikuwa na pesa zake, ni watu walikuwa wanaenda kanisani guys. Ama Elias ni mmoja wa wale ambao wanavaa ngozi ya kondoo na kwenda kujificha kanisani. Do you know guys, this has nothing to do with the JCM church. It has nothing to do with Pastor Ben, sababu wakati watu wako kwa kanisa huwezi jua mtu anapanga kitu gani, ama huwezi jua roho ya mtu ndani. Wewe tu uko pale kama pastor uhubirie watu na watu watoke waende, lakini after that ujuangi ni nini kiko kwa mtu, kwa roho ya mtu ndani. That why tunaona huyu mtu ni kama alikuwa amevaa ngozi ya kondoo na kukaa kwa JCM. Guys, ni kunoma, ni kunoma kama wale wanaume ambao tunatarajia watupende, wakuwe security yetu, au ndio wanatumaliza, au ndio wanatuua. Hebu nitaweza kuweka picha ya mtu mmoja hapa mwenye aliandika na akasema tu hivyo that wale wanaume wenye tunatarajia watupende, watunene na wakuwe our security, au tu ndio wanatuchukua wanaenda kutua. Wanawake tutaelekea wapi? Na ni ukweli guys, ni ukweli, sababu wakati uko na mwanaume unatarajia akupende na akuwe security yako, lakini sasa yeye ndiye ameplan kukumaliza eh. Na huyo mshirika mwenye anajitokeza na kusema that ati Elias alikuwa ana undergo depression. Alikuwa ana undergo depression, alikuwa amelose kazi, na tunajua kanisa ya JCM venye huwa ina support watu kikazi. Mbona hawakuweza kumsupport kikazi? Mbona hawakuweza kumuongelesha pale kanisani kama alikuwa na depression? Mbona bibi yake hakuwa ameweza kusema that bwanake ako na depression? Hiyo ni mambo yenye tunajiuliza sisi. Sababu hii ni mambo ya kushtua. Mtu mwenye ameishi kanisani, mtu mwenye alikuwa kwa kanisa kiti ya mbele. Guys, we need justice for Shiko. Nasikia huyo alikuwa anaitwa Florence Wanjiku. So we need justice for that lady, na tuna hope atapona, atarecover, atatibiwa na aweze kurecover. Guys, ni kunoma, ni kumbaya guys. Mwanaume kama huyu mwenye hata akiwa kwa barabara ni mtu wa kuheshimika, ameweza kufanya kitendo kama hicho. Huyu na yeye ni mwingine mwenye alikuwa amechukua msichana na akaenda na yeye Airbnb.
Na after kumefanywa uchunguzi na yeye amepatwa pale na msichana kukua vitu zake zote, uchafu yote ya msichana iliachwa hapo. Na sasa watu wanaulizana kuwa je, huyu msichana mwenye walionekana wakiingia na yeye ako hai ama ako aje? Sababu huyu msichana na yeye amefuatiliwa kwao na yeye apatikani. Walikuwa wameenda Airbnb na huyu mwanaume, na hizi ndizo zile vitu zenye ziliweza kupatikana hapo, uchafu za msichana, manguo ya msichana. Sasa kuna watu wanashtuka kuwa huyu msichana bado wako hai ama kwani aliweza kutoka hivyo bila nguo akaenda wapi? Na kwao kukifuatiliwa msichana hajafika, msichana hajapatikana from hiyo siku yenye alitoka. Wanaume wameharibika. Kunasemekana wanawake wanawapea wa stress, lakini na wao wameharibika, ni kuua wanaua guys. Kwa hivyo hebu jaribu kujiadhari sana na kujua unakaa na nani, unaishi na nani, mtu mwenye unakaa naye ni mtu wa aina gani, wakati amepatwa na hasira anaweza akakufanyia nini. Guys, ni kunoma, ni kuhatari sana, ni kumoto, eh? That means it better kukaa peke yako bila hata shughuli na watu wengine na kukuwa so much secretive with your life. Hata marafiki hawafai kujua unafanya nini. Wakati wako wa kupumzika unaenda kupumzika wapi? Wakati unaenda kwa raha zako unaenda wapi? Wewe unakaa tu kivyako, lakini mambo na marafiki ndio wanakuja kutuuza, ndio wanakuja kutuua guys. Ni kunoma, ni kunoma guys. Anyway, acha niachilie hii video hapo na tungoje tusikie kunaenda aje ama kutaenda aje, lakini tunaomba huyo msichana aweze kupatikana na Florence aweze kupona. Thank you guys, thank you guys. We meet to the next video. Bye.